Mzigo unaanza kuna huyo dada hapo anaitwa Zara, alikuwa anazungumza na simu na mchumba wake, anamwambia Mungu atakupunish, yani Mungu atakupunish, mwanaume wa ajabu sana wewe, na kuanzia leo mimi naenda ndo tumeachana. Huyu jamaa akasema utaenda kujutia uamuzi wako, kwa sababu mimi sasa hivi naenda ku make it, mimi ni msanii mkubwa, utaona tu. Akaambia hiyo ndio hivyo hivyo, nishakwambia mimi naenda ndo tumeachana leo. Sasa baada ya kumaliza kuzungumza na simu, tumeona huyo mshikaji mwingine hapa anaitwa Onyebuchi. Jamaa alikuwa ni ombaomba lakini ni kipofu pia. Sasa alikuwa anaomba huku anaimba zake nyimbo kwamba kila kitu kitaenda sawa, Mungu atakuona siku moja, usijali maisha magumu ambayo unayapitia. Sasa dada wakati yupo kwenye gari hapo, sauti akawa anaisikia hivi, akasema huyo nani, mbona anaimba vizuri sana. So akamsogelea karibu pale, akamwambia wow, jamani una sauti nzuri sana. Baada ya kumwekea kiasi kidogo cha pesa, mshikaji akamwambia oh, mbona nasikia kama ulikuwa una huzuni ama una huzuni, nini kinaendelea kwenye maisha yako? Akaambia kwa kweli leo nimekuwa na siku mbaya sana. Akaambia wait, kwa hiyo unaweza kujua kama nina huzuni kwa kunisikiliza tu sauti yangu? Akaambia najua mtu akiwa na huzuni, akiwa hayupo sawa nafahamu. Akaambia hiyo ni very nice, yani inavutia sana. So huu mzigo bwana unaitwa Kaka Kipofu. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo. Tuanze mwanzo kabisa. Sasa tunamuona huyo kipofu hapo, yeye alikuwa anaishi na mama yake wa kambo, alikuwa na ndugu zake pia wa kambo. Kuna huyo dogo hapo anaitwa Ijeoma, huyo wa kike, lakini kulikuwa na mwingine wa kiume. Ila huyo dogo Ijeoma peke yake ndio alikuwa akimtekea vizuri mshikaji, lakini mama yake wa kambo alikuwa akimtesa sana. So jamaa hapo amerudi zake kutoka mihangaikoni kutembea tembea kuombaomba, lakini alikuwa na njaa sana. Huyo Ijeoma akamwambia acha nikuletee chakula, nimepika chakula kizuri sana leo. So akawa ameenda kumchukulia chakula, ameingia ndani hapo, ametoka na wali kuku, akamlisha pale, akamwambia Ijeoma, unajua sana kupika, yani utakuwa mpishi mkubwa sana. Sasa wakati anaendelea kumlisha, kaka yake anaingia hapo, anaambia wewe ni wewe unamlisha wewe ombaomba mpuzi kipofu wewe chakula ambacho sisi tumepika, huyo anakula left over, yani vyakula ambavyo tumebakisha. Akaambia kaka, hamna bwana, alikuwa na njaa nikaamua kumpakulia, yani umemwekea na kuku. Subiria, anamwambia mama. Baadaye pale akamfuata mama yake kwenye meza hapo, akawa anamwambia kuwa mama akamwekea na kuku mzima, anamuongopea. Akaambia kwa umempa wewe kipofu kuku mzima? Akaambia mama, sijampa kuku mzima jamani, nilimpa tu chakula mimi kwa sababu alikuwa na njaa. Akaambia yani sasa yeye utalipia hii. Wakati mwingine tunaona familia ipo zao hapo mezani wanakula, lakini jamaa yetu kule Onyebuchi yupo zake amekaa kwenye kochi hivi, njaa inamuuma. Akawa anasema jamani, kama kuna chakula chote naombeni, sijala kwa siku ya pili sasa leo. Huyu jamaa akapinduka, ambaye unasema nini wewe? Akampiga kofi. Sasa wakati mwingine tunamuona Zara akiwa na mchumba wake, huyo mshikaji ni msanii. So akawa anamwambia kuwa nimechoka bwana, sitaki kabisa ukaa na wewe. Jamaa ndo anamwambia Zara, kwa kweli kuanzia leo naomba tuachane. Zara alikuwa anampenda sana mshikaji, akawa anamwambia bwana, usiniache mwenzako nakupenda sana. Akawa anamlazimisha pale. Mwisho wa siku mshikaji akawa amelainika, akakaa chini, akaambia nitakupa chochote ambacho unakihitaji, hata kama pesa. Dada Zara kwao walikuwa ni matajiri sana, walikuwa na pesa za kutosha. Wakati mwingine tunaona Zara yupo zake hapo na rafiki yake wanapiga story. Yule rafiki yake akawa anamwambia kuwa hivi, mbona kama unalazimisha sana mapenzi kwa yule mshikaji, hebu acha kabisa, yani jamaa anaonekana kabisa akupende. Akaambia nipendi, yani yule jamaa ananipenda mpaka kufa, ananipenda sana. Sasa dada akawa ameshika simu hivi, kwa bahati mbaya huyo mshikaji alikuwa amefanya interview, na kwenye interview akamtaja mwanamke mwingine kuwa ndio yupo kwenye mahusiano naye. Sasa Zara alipoiona ile post akawa amenyanyuka, anaambia unaenda wapi? Akanyanyuka anamfuata mshikaji kwa ajili ya kwenda kumsema kwa nini amefanya hivi. Baadaye tunarudi hapo kwa mshikaji wetu Onyebuchi pamoja na Ijeoma sister yake, akawa anamwambia kuwa nataka niende nikaombeombe, unajua ni siku ya pili sasa sijala, na ile ikimalizika inakuwa ni siku ya tatu, naomba nikaombeombe mwenyewe nitapata tu pesa ya kula. Akaambia mimi sipendi bwana ukienda barabarani kule. Akaambia hakuna namna, sitaki nikupe tabu, kwa sababu wewe utanipa chakula hapa alafu itakuja kuwa tabu kwako, acha tu nikaombe. Sasa hapo Zara ameenda kwenye nyumba ambayo jamaa anaishi amezuiwa, kwa akawa ameingia kwenye gari yake anampigia simu, ndo anamwambia kuanzia leo mimi na wewe sitaki kabisa tuwe pamoja, yani umenitesa sana wewe mwanaume, kenge sana wewe, hapa kwa juu moyo kanasumbua. Mbosso ameimba. So dada akawa amemwambia ukweli kuwa kuanzia siku hiyo hataki kabisa kuwa kwenye mahusiano naye, na jamaa akamwambia utakuja kujutia. Sasa ndo siku hiyo akawa anasikia mtu anaimba pale, nyimbo ikawa imemgusa sana na sauti ilikuwa ni nzuri, so akawa ameshuka ameenda ametoa pale swadaka kidogo, alafu akamwambia impressive, yani nimevutiwa sana na unavyoimba. Ndio mshikaji akawa anamwambia kuwa mbona kama unaonekana una huzuni? Akamwambia leo nilikuwa na siku mbaya. Wait, hivi unajua kuwa mtu akiwa na huzuni kwa kumsikiliza tu? Akamwambia ni hicho kipaji kwa sababu nimekuwa kipofu kwa muda mrefu. Kwa baada ya pale dada akaingia kwenye gari lake hilo hali ya takolanyeni, alafu huyo akaondoka zake. Baada ya pale urafiki kati ya huyo dada Zara pamoja na kipofu ukawa umeanza. Siku nyingine akawa amekuja tena hapo, anamkuta jamaa anaimba, akasema jamani, unajua kuimba wewe? Akaambia wait, hiyo sauti mbona kama naifahamu hivi? Akaambia mimi ndio mle msichana nilikuja jana hapa, nimekuletea chakula, chukua hii. Alafu akampa na pesa ashike. Akaambia jamani, mbona umenipa vitu vingi sana, huna haja kufanya hivi. Akaambia hapana, nimeamua tu kukusaidia, wewe ni kijana ambaye unapambana na kwa bahati mbaya hauoni, hivyo kufanya kazi kwako inakuwa ngumu. Mshikaji akamwambia nashukuru sana. Akaambia hebu niambie historia yako, wewe unatokea wapi, unaitwa nani? Akaambia okay, jina langu naitwa Onyebuchi, mimi ni kipofu na nilipata upofu baada tu baba yangu kufariki. Kuna kitu kilitokea kati yangu na mama yangu wa kambo ambacho sitaki Kusema. Akamwambia tangu siku hiyo nimekuwa kipofu na baada ya babangu kufariki naishi na mamangu wa kambo pamoja na mdogo wangu wa kike na kakaangu mwingine wa kiume, lakini maisha sio mazuri kabisa kwa kweli, nimekuwa nikipata tabu. Zara naye akawa amejitambulisha pale, alafu mshikaji akawa amtungia wimbo pale pale anamwimbia Zara. Sasa wakati mwingine Zara ikabidi aje kumwambia rafiki yake hapo kwamba bwana, nimepata rafiki yangu mwingine ambaye ni kipofu, jamaa anaonekana kuwa ni mtu mzuri sana. Sasa huyo rafiki yake kaa anampinga, anamwambia haiwezekani kuwa na urafiki na mtu kipofu, hebu acha kwenda kujicholesha cholesha, unajua kabisa wewe familia yako ni matajiri sana, ukionekana pale inaweza ikawa tabu. Kuna hii siku jamaa yetu kipofu hapo amesikia chakula harufu, akawa ametoka chumbani kwake anakuja hapo anamwambia mama, nimekuwa unataka nini hapa? Akaambia nimekuja kuangalia chakula, nimesikia kuna harufu hapa, nikajua tu mnakula. Akaambia toka hapa, yani we ili ule lazima usubirie kwanza, sisi tukishamaliza kula ndo kinachobakia ndo upate wewe chakula, lakini sio unataka kuja kula na sisi hapa, mpuuzi wewe. Sasa jamaa kufanikiwa kulala kwa sababu njaa inamuuma sana. Kwa hiyo Joma akawa amekuja ananiambia shida nini? Akaambia sikuweza kulala, njaa inaniuma mno. Joma akachukua chakula pale akamwambia inabidi ule. Akamwambia Joma hapana, sitaki nikupe matatizo, mama yako akijua atakupa shida. Akaambia nimekuambia kula. Kwa mshikaji kwa sababu alikuwa na njaa ikabidi akubali yale pale. Akati anakula analia, anamwambia Joma kwamba nimepata kuona watu wenye roho nzuri, lakini wewe umezidi, wewe ni mtu safi sana na nakuombea Mungu uwe karibu na watu safi. Sasa hii siku Zara akamchukua shoga yake anakuja kumwangalia mshikaji ili pengine atamuona, lakini kwa bahati mbaya hajamuona. Kanaambia alikuwa anakaaga hapa ndo anaimba imba mwenyewe anaombaomba. Sasa nashangaa leo hayupo, sijui kuna nini. Akaambia basi tuondoke, tutakuja siku nyingine. Sasa wakati mwingine Zara akawa amekuja peke yake, bahati nzuri akamkuta mshikaji hapo akiwa yametulia zake anaombaomba. Kwa akawa amezungumza naye akamwambia niimbie kidogo. Akati anaimba Zara akawa anachukua picha pale ili akamuonesha rafiki yake kwamba mwanaume mwenyewe ndo huyu. Sasa wakati amerudi nyumbani Zara amekutana na bi mkubwa wake. Bi mkubwa anaambia unatoka wapi? Akamwambia natoka kutembea. Hebu niambie wewe na yule ombaomba una shughuli naye gani? Akaambia mama, ombaomba gani? Akaambia najua kabisa unapotoka kwamba wewe una urafiki na ombaomba na ndipo umekuwa ukishinda siku hizi. Wewe una urafiki gani na yule ombaomba? Akaambia mama, nimeamua tu kumsaidia, ni mtu rafiki yangu. Akaambia hapana, watu kama wale unawapa pesa unawasaidia alafu unaondoka. Akaambia mama, wewe si ndio ulikuwa unaniambia kuwa niwe na moyo mzuri, sasa nini hiki ambacho unaniambia? Akaambia ndio nimekuambia uwe na moyo mzuri, lakini sijakwambia utengeneze urafiki na wale watu. Wale wanapaswa kusaidiwa tu. Na nielewa mwanangu? Akaambia nimekuelewa mama. Baada ya pale Zara akawa ameondoka zake. Sasa huku mshikaji amefukuzwa nyumbani bwana, yupo zake njiani hapa anatangatanga, akafika eneo fulani hivi akaamua kuegesha, na usiku wa siku hiyo ukawa umepita. Kesho yake asubuhi mwenye duka amefika hapa, anaambia wewe vipi? Jamaa anayanyuka pale ni kipofu, anaambia pole sana, imekuwaje mpaka ukalala hapa? Akaambia bwana, sikuwa na sehemu ya kulala, kwa hiyo nikaamua nijiegeshe hapa. Akaambia basi sawa. Akati anataka kuondoka akaambia kaka, unaweza kunisaidia pesa kidogo kwa ajili ya kwenda kununua maji ili ninywe pamoja na kuosha uso wangu. Huyo mzee akaingia mfukoni akampa pesa pale. Sasa tunamuona hapo mshikaji amekaa zake anaombaomba, Ijeoma amekuja naambia ulikuwa umelala wapi jana, mbona hujarudi nyumbani? Akaambia mama alisema nisirudi, kwa hiyo siwezi kukiuka amri yake, bora tu nifuate kile ambacho yeye amesema. Sasa Ijeoma akawa amempa mkate pale na maji, mshikaji akavifakamia vya kutosha. Na baada ya hapo, kuna hiyo siku dada alikuwa anatoka zake mihangaikoni, lakini akamuona mshikaji akiwa amelala kwenye duka yani, akasema huyu mtu ina maana hana makazi. Akamuonea huruma sana, lakini hakwenda kumshtua. Amefika hapo akampa story rafiki yake, akamwambia kuwa anafikiria kumsaidia, na kipindi hiko wazazi wake walikuwa wameondoka, yani hawapo kwenye mjengo. Kwa hiyo akaambia wewe unataka kumleta ombaomba humu ndani, unataka kumsaidia ombaomba yani umpangie na nyumba, mbona hili jambo lijakaa sawa? Akaambia hakuna namna, nataka nimsaidie. So baada ya pale kweli ikabidi amchukue mshikaji akamleta hadi mjengoni hapo, akamwambia kuanzia leo hapa ndipo ambapo utakapokuwa unakaa. Hii ni sehemu nzuri, na ukiwa na shida yoyote ile mimi nitakuwepo hapa kwa muda mwingi, kwa hiyo nitakuta hapa, sitaki tena urudi kwa ombaomba. Kwa kweli bwana, kuanzia siku hiyo maisha ya ombaomba yule akawa amebadilika, kila kitu sasa kipo sawa, anaishi sehemu nzuri. Sasa hiyo siku nyingine hapo tunaona Ijeoma anamwamsha kaka yake, kaka yake amedondoka, kaka yake mkubwa anamwamsha, amka amka, lakini amki.
Je, unatumia laini ya Yas au Tigo? Kama jibu ni ndio, basi zile shida za kuzimazima data sasa zimekwisha. Kampuni ya Yas Product wamekuletea huduma maalum ya kuiwezesha laini yako kutumia intaneti bila ya kikomo kwa mchongo 70,000 tu mwezi mzima. Mchongo uko hivi, wanakuwezeshea menyu itakayokufanya kujiunga kwa kifurushi 70,000, lakini kumbuka huduma hii utaipata bure kabisa kwa mara ya kwanza. Utakachotakiwa kulipia ni kifurushi cha shilingi 70,000. Piga namba ya simu ya 0775 400 584 au tembelea Instagram na TikTok, andika Yas Product. Huduma itakufikia popote pale nchini. Yas Product, mwisho wa matatizo.
Bi mkubwa anaenda pale anamwangalia, kwa bahati mbaya alikuwa ameshafariki. Tunaona hapo anaugulia machungu ya msiba. Bi mkubwa analalamika kweli, yani Mungu huyu kwa nini amemchukua mwanangu? Anataka kukufuru. Sasa huko nyumbani wazazi wa Zara walikuwa wamerudi. Sasa baada ya kurudi hapo, Zara kesho yake asubuhi anatoka. Mama anamuuliza unaenda wapi? Akaambia kuna sehemu tu naenda kutembea. Sasa bi mkubwa alikuwa ashapata taarifa intel kwamba mwanawe amempangia hadi sehemu ya kukaa huyo kipofu. So ameingia hapo ndani, Zara anaambia vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Kwa sasa sitakuwa nakaa hapo kwa muda mrefu kwa sababu wazazi nyumbani wamerudi. Baada ya kufika nyumbani hapo, bi mkubwa akamfuata akamwambia, niambie mwanangu, wewe una shughuli gani na yule kipofu? Yaani umefanikiwa kumpangia hadi chumba, eh? Umefanikiwa kumpangia hadi nyumba. Nini kinaendelea? Babako akisikia unafikiri atafurahi? Hatafurahi hata kidogo. Kama mama, sasa mimi nifanyaje? Nimeamua tu kumsaidia. Akaambia ah, uelewe, acha nikaambie babako. Akawa anaondoka. Zara ikabidi amvute mama yake, anamwambia mama, acha bana, kwa kweli nimejaribu kuto kumsaidia, eh? Anaonekana kuwa na hali mbaya. Hii siku Zara amekuja hapo kwenye sehemu ambayo mshikaji anaishi Onyebuchi, akamwambia kuwa leo nimekuja na ombi hapa, wazazi wangu nafikiri wanahitaji kukuona, nataka nikupeleke kwa wazazi wangu. Akaambia Zara, kuna kitu gani ambacho nimefanya kibaya? Akaambia hakuna kitu kibaya ulichofanya, lakini nafikiri wanahitaji kukuona, inabidi ukakutane nao kwa sababu wanajua vile ambavyo mimi najisikia kuhusu wewe. Akaambia mimi naogopa bwana, naweza nikaenda huko alafu wakanidhalilisha akanifanyia kitu kibaya. Dada akasema hapana, mimi nakupenda na hao naamini pia wanakupenda. Jamaa akamwambia Zara, umesemaje, unanipenda? Akaambia wewe, nimesema kwani kwa nguvu? Jamani sorry, lakini huo ndo uhalisia. Kiukweli nakupenda sana, nakupenda yaani tangu siku ya kwanza nakuona moyo wangu umefall kwako. Jamaa akamwambia kwani unanipenda? Eh. Akamwambia nimejisikia vizuri sana kusikia ile neno kutoka kwako. Baadaye pale dada akawa ameenda kumkumbatia, ndo penzi likaanza hapo jamani. Kwa sasa tunakuja huku, ikabidi mshikaji aletwe nyumbani. Wapo hapo wanakula, lakini kila mtu ipo kimya. Dada Zara ikabidi aanzishe mazungumzo, akasema jamani, chakula kizuri, anachekacheka. Mzee akatafuna tafuna pale. Mzee alikuwa ni kibopa, tajiri wa maana. Alafu akasema jamani, haya ambayo nitazungumza hapa hayana maana kwamba nina tatizo lolote na wewe kijana Onyebuchi. Kwa kweli mimi nakukubali sana na nimefurahi sana kukuona siku hii ya leo, lakini kwa kweli kila siku nimekuwa nikipanga vile ambavyo mwanangu nataka awe, na wewe sio miongoni mwa wanaume ambao natamani kuwaona na mwanangu. Kwa hiyo mimi nitakutekea, nitakupa pesa, nitakupa kila kitu, lakini kwa sharti moja tu la kuwa mbali na mwanangu. Sitaki kabisa uwe karibu na mwanangu, na naomba hilo ulizingatie kwa umakini kabisa. Kwa baada ya pale mzee akawa amemaliza. Zara amekuja kwa rafiki yake hapo, kana anamlalamikia kwamba wazazi wangu wamemdhalilisha, haiwezekani, hii haijakaa sawa. Rafiki yake akaambia hapana, mimi naamini tu kwamba ni shoku tu, wape muda, watakubaliana tu na uhalisia. Sasa huku mtaani tunamwona Ijeoma anamtafuta kaka yake, amuoni, ana muda mrefu sana hajarudi nyumbani, anaenda kwenye machimbo yake yote hayupo, anaulizia kwa watu ampati. Sasa huku naye kaka mtu Onyebuchi akawa na wasiwasi sana kuhusu mdogo wake, anasema itakuwa ananitafuta sana, nafahamu ule hawezi kuvumilia kukaa muda mrefu bila mimi, yaani najua tu lazima, lakini pia sitaki nikupe wewe matatizo, najua kwamba wazazi wako hawanitaki, hakuna haja ya kulazimisha sana. Yule akaambia hapana, mimi nitahakikisha unakutana na familia yako, yani huyo mdogo wako Ijeoma anakuja hapa, lakini pia nitahakikisha wazazi wangu wanakukubali kwa sababu mimi nimekupenda sana. So kweli bwana, baada ya muda Ijeoma akawa amefanikiwa kuja hapo nyumbani, amefanikiwa kupajua sehemu ambayo jamaa anaishi. Kwa hiyo akawa anazungumza pale nyumbani kunaendeleaje, akapewa taarifa kuwa bwana huko nyumbani kaka ameshafariki, lakini mama bado anaendelea tu kuonesha kuwa hakupendi. Baada ya pale tunarudi kwa Zara hapo, yupo zake anajiandaandaa kwa ajili ya kulala, mara akawa amepokea email kwenye simu yake, kama ameshangilia sana, hatujui ni email ya nini. Baadaye tunarudi hapo kwa Ijeoma. Ijeoma anaondoka nyumbani, anaambia siwezi kukaa kabisa naye, naenda kukaa na kaka, naenda kukaa na kaka Onyebuchi kwa sababu yeye anapata tabu kule, kwa sababu yupo peke yake. Huyo mama akawa anamwambia Ijeoma, yani ukiondoka hapa nyumbani ndio mwisho kabisa, naomba usirudi tena. Akaambia sawa tu. Ijeoma, Ijeoma, unanikimbia mama yako ambaye nimekuweka miezi 9 tumboni. Akaambia hivyo ndio hivyo hivyo, mimi siwezi kukaa na wewe, una roho mbaya sana wewe bi mkubwa. Sasa baadaye hapo tunamuona Zara amekuja kwenye mjengo ambao Onyebuchi anaishi. Baada ya kufika na kutana na Ijeoma. Ijeoma akamwambia vipi, samani wewe ni nani? Akamwambia mimi naitwa Ijeoma. Oh Ijeoma, kwa kweli nimesikia sana mambo mengi kuhusu wewe. Na wewe unaitwa Zara? Eh, naitwa Zara. Basi bwana, akaambia acha nikupeleke kwa Onyebuchi. Kwa kaenda kumchukua Onyebuchi pale. Baada ya hapo akakaa sebuleni. Dada akamwambia kuwa amepata email kutoka kwenye moja kati ya taasisi ambazo zinasaidia watu wenye upofu kama yeye. Kwa hiyo email yeye aliijaza baadhi ya fomu na kwa bahati nzuri jamaa amefanikiwa kuchaguliwa na atapatiwa matibabu bure kabisa, lakini kwanza inabidi aende kufanya vipimo. Kweli bwana, akawa ameenda kwenye vipimo siku hiyo, akawa amempeleka pale. Baada ya pale sasa tunamwona Zara amekuja hapo, anawaambia wazazi wake kuwa kuna habari njema jamani, Onyebuchi sasa atafanikiwa kuona. Vipimo vinaonyesha kuwa kuna uwezekano mkubwa sana akafanyiwa operation na akaona. Wazazi wakamjibu sasa sisi natuhusu nini? Akasema jamani, mtu anaona, alafu uhalisia ni kwamba yule mwanaume mimi nampenda. Akaambia unampenda? Yaani imekuwaje mpaka umpende mtu kipofu vile alafu hana mbele wala nyuma? Akaambia ndio hivyo, mimi nishampenda na uzuri kwamba ataona, basi kila kitu kipo sawa. Kwa baada ya pale ikawa imepita muda kidogo, tunamwona mshikaji ameshafanyiwa zake operation, ameingia ndani hapo, anaambia unajisikiaje kwa sasa? Akasema najisikia vizuri sana na natumaini baada ya madude kutoka hapa kwenye macho yangu nitafanikiwa kuona. Zara akasema na imani utaona tu na natamani iwe hivyo, kwa kweli nimepambana sana kwa ajili yako. Sasa Zara amerudi nyumbani, amekutana na bi mkubwa wake hapo, akamwambia kuwa baba yako anataka kukutana tena na Onyebuchi. Akaambia kuna shida gani? Akamwambia nataka tu kukutana naye na kuzungumza naye. Basi bwana, ikabidi siku hiyo wafunge safari, baba mtu mama mtu pamoja na Zara mwenyewe wamefika hapo. Mzee kwanza akaanza kumwomba msamaha mshikaji, akamwambia kuwa nilikukataa wakati ule kwa sababu kila baba anakuwa na Na ideal, yani na mchoro wa namna ambavyo anataka binti yake awe, na wewe ukuwa miongoni mwa wanaume ambao mimi nilikuwa natamani mwanangu awe nao, lakini sasa ameshakupenda, kwa hakuna namna, inabidi nikusapoti tu. Kwa hiyo nikwambie tu, kwa sababu mwanangu umekupenda sana, nitakurudisha shule, utasoma, na baada ya hapo nitakupa msingi wa kufanya biashara ili uweze kumtunza vizuri binti yangu ikiwa utamuoa huko baadaye. Kweli bwana, mshikaji akawa amepiga magoti pale, anamwambia baba asante sana. Jamaa akasema hakuna haja ya kunishukuru, kila kitu kipo sawa, wewe ni kama mwanangu kwa sasa. Kapita miezi kadhaa baadaye, tunamuona hapo huyo dogo anaenda zake shuleni, lakini alikuwa anawasiliana na Zara, akaambia tutakumisi, akaambia na mimi nitakumisi pia jamani, lakini ndio hivi inabidi niende shule. Sasa anatoka nje na kukutana na bi mkubwa wake, akamuuliza unafuata nini hapo? Akaambia nimekuja hapa, naomba nisamee, naomba nisamee sana. Akaambia wewe una haja kuniomba mimi msamaha, inabidi muombe msamaha kaka Onyebuchi kwa sababu yeye ndio ulimkosea sana kipindi anaishi na wewe. Akaambia najitia sana kile ambacho nilikifanya na naomba sana unisamee wewe kama mwanangu, najua pia nilikukosea katika nyakati ambazo ulikuwa unajaribu kuonesha wema kwa Onyebuchi, mimi nilikuwa nasimama na kukupa wakati mgumu, kwa hiyo naomba unisamee sana mwanangu. Hasa wakati anazungumza umeona Onyebuchi kumbe mwana alishapona na anaona. Alipofika hapo akaambia mama, mama akapinduka hapo, Onyebuchi unaona, hebu naomba unisamee, naomba unisamee. Akaambia usijali, wewe ni mama yangu na ukosei, nilishakusamee muda mrefu, na kile ambacho kilitokea nafikiri ni sehemu tu ya maisha, ilikuwa ni funzo, na kupitia wewe nafikiri nimepata msaada huu ambao nimeupata kwa sasa. Kweli bwana, wakati huo anazungumza pia tunamuona Zara ameingia hapo, akaambia kutana na Zara, huyu ni mchumba wangu na ndiye ambaye alinisaidia mpaka kufika hapa nilipo. Bi mkubwa akaambia Zara, nashukuru sana kwa kumsaidia bwanangu. Kwa baada ya pale wakawa wamekumbatiana, bi mkubwa amemkumbatia mkamwana na mzigo wetu ukawa unaishi hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Kumbuka wewe ambao umetazama hadi mwisho, kila mwezi kama kawaida tunatoa bando la GB 10 kwa shabiki mmoja. Cha kufanya mshindi ni yule ambaye atakuwa amecomment zaidi mara nyingi kwenye kila movie ambayo itakuwa uploaded hapa hapa Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mimi ni Mlumbi Digala, mwana Balaga, mtoto mkulima, mwamuzi wakati mviziaji.